Zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa, alivyotupenda sisi. Maana hapo mwanzo sisi tulienda kinyume na Mungu, tukaenda kinyume na maagano ya Mungu. Kwa sababu ukisoma ile kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari ule wa 7 anatuambia kwamba tokea siku za baba zenu mligeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, mkafuata njia zenu. Kwa hiyo sisi na sisi tunatakiwa kuwapenda wake zetu. Yesu alijitoa kwa ajili yetu, akajitoa sisi ili tuweze kuwa na muunganiko kati yetu sisi na Mungu. Kwa maana hapa ndipo katika, lakini akaja akatuunganisha tena, akatutanisha na Mungu wetu, akatupenda kwa upendo huo mkubwa hata kujitoa. Na ndio maana akasema kwamba na sisi tulikuwa tuwapende wake zetu kama Kristo alivyojitoa kwa ajili ya kanisa. Unajitoa kwa mambo mengi kwa ajili ya mke wako, unajitoa kwa mambo mengi kwa ajili ya familia yako. Sio kwamba leo hii umemwona mke wako kwamba ni kama amechoka, unageuka upande wa pili, unaanza kumwangalia mchepuko, unaona kama yeye ndio anafaa sana. Ikumbuke kwamba hata mke wako alikuwa kama yule ambaye unamwangalia leo, lakini unaona mke wako ndio amechoka, lakini hujaangalia kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kumfanyia akaonekana bado yuko katika ule upya wa zamani ambao ulikuwa nao. Ulikuwa unamuita sweet, ulikuwa unamuita honey, ulikuwa unamuita baby. Siku hizo ulikuwa unamwambia kwamba nakuona kwenye kikombe nikinywa maji, nakuona kwenye chakula nikila chakula, upo ndani ya moyo wangu. Sasa hivi ametoka ndani ya moyo wako, yupo nje ya moyo wako, unatembea naye kwenye mifuko tu na kwenye simu. Ndugu yangu, ndoa utaisikia kwa jirani. Ndugu yangu, mahusiano utaisikia kwa jirani. Kudumisha ndoa kunahitaji mwanamke umpende, na tunajua kabisa Biblia inazidi kutuambia kwamba mwanamke ishi naye kwa akili. Unatakiwa kutumia akili pale ambapo mnakozana. Muda mwingine mwanamke hawezi kushuka kukubali kwamba yeye ndio amekosea, hata kama anakosa. Ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume ambao unajitambua vizuri, basi unaweza ukatulia chini na ukachagua kwamba ukajua kwamba nini ufanye ili mambo yaweze kwenda sawa. Unajua kwamba mkishakuwa na watoto ni lazima muweze kuelewana. Mkishakuwa na watoto ni lazima muweze kupatana, kwa sababu watoto wanategemea upendo wa kwa baba na mama, ndipo wataweza kulelewa vizuri. Mwisho wa siku watoto watalelewa na mama, halafu mwisho wa siku huyu mama atakuja kuibuka na kuanza kuambia watoto kwamba baba yenu aliniachia ninyi mkiwa wadogo sana, kwa hiyo hakuweza kunisaidia lolote lile, hata kama ulikuwa unatoa. Akishapandikiza kitu ambacho kinaweza kukujengea chuki kati ya wewe na watoto wako, lazima hawa watoto wako watakujengea chuki wewe. Huwezi kupendwa tena watoto wako, utakuwa umeshaisambaratisha familia yako. Kwa hiyo angalia sana kwamba chuki zipo, kugombana kupo, hatukatai. Watu wanagombana lakini wanapatana pia. Watu wanaleta mtafakuro lakini wanaleta mkanganyiko mkubwa, lakini huwa wanapatana katika maisha. Haya ni maisha tunapita duniani, tunapita. Wanawake unaowaona wengi katika hii dunia, angalia wasije wakakupeleka motoni. Na wewe mama, wanaume wengi ambao unawaona katika hii dunia, angalia wasije wakakupeleka motoni, kwa sababu hao wote wanapita, na haya mambo ya dunia, uasherati, uzinzi, vyote vinapita. Tutaviacha katika hii dunia, wengine wataendelea kuvifanya, lakini sisi tutakuwa tayari tushaondoka katika hii dunia. Tutakwenda kujibu nini? Tutakuwa tunaenda kujibu nini mbele za Mungu wetu? Basi Mungu akubariki sana, na Mungu akusaidie sana, akupe moyo wa uvumilivu katika maisha unayoyaishi, akupe moyo wa upendo katika maisha unayoyaishi, akupe moyo wa ujasiri katika maisha unayoyaishi. Watu wengine wameshachoka kabisa, wameona kwamba ndoa hazifai tena, mpaka wamechukia wanawake wote duniani. Haifai kabisa. Nataka nikwambie kwamba Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu, wala usije kurudi nyuma kabisa. Hapo ulipo ni mahali sahihi, wala sio mahali ambapo pakubahatisha. Ni mahali sahihi kabisa. Kaza buti na kaza buti, kaza buti vizuri, wala usirudi nyuma, na kutakia nguvu. Mungu akujalie nguvu zaidi, na umlinde mume wako na umpende mke wako wewe baba. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaingia Instagram Dickson J Kamage, YouTube Dickson J Kamage, Facebook hapa tunakutana kwa ukurasa wa ndoa, lakini katika Facebook ya kawaida unaingia Dickson John Kamage. WhatsApp namba hiyo hapo ambayo unaiona, unaweza kunicheki nikakunga katika group letu la WhatsApp la ndoa. Mambo ni yente, mambo ni safi safi. Tumezaliwa katika dunia tuweze kubadilishana mawazo. Ukiwa na wazo basi tunabadilishana vizuri.